PUTIN anasema Afrika ni miongoni mwa nguzo muhimu za ulimwengu wa kambi kadhaa. Rais Vladimir PUTIN wa Russia ametilia mkazo umuhimu wa bara la Afrika kama moja ya nguzo za ulimwengu wa pande kadhaa. Katika ujumbe wake wa kuwakaribisha washiriki wa jukwaa la uchumi na masuala ya kibinadamu la Russia na Afrika, Rais PUTIN amesema Afrika inadhihiri kwa kujiamini zaidi na zaidi kama mojawapo ya nguzo muhimu za ulimwengu unaoibukia wa kambi kadhaa. PUTIN amesema maendeleo ya nchi za Afrika yanaongezeka kwa kasi katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viwanda, kilimo, miundombinu ya usafirishaji, mafuta na nishati, afya, matibabu na elimu. Rais wa Russia amesisitiza kuwa Moscow inaunga mkono nia ya nchi za Kiafrika kuhakikisha zinapata maendeleo na utulivu wa kijamii na kiuchumi. PUTIN amesema tunapaswa kuongeza ushirikiano na juhudi za pamoja barani Afrika na kushughulikia masuala ya dharura kama vile umaskini, kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wapya, kuhakikisha usalama wa chakula na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Russia amesema bado tumejitolea kuwasaidia washirika wetu wa Kiafrika kwa kila njia ili waimarishe uhuru wao wa kitaifa na kitamaduni na kuwa na nafasi kubwa zaidi katika kutatua changamoto za kikanda na kimataifa. Viongozi kadhaa wa Afrika akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wanatarajiwa kuhudhuria mkutano huo utakaofanyika Alhamisi na Ijumaa katika mji alikozaliwa PUTIN wa St. Petersburg. Ikulu ya Kremlin imesema nchi 49 za Afrika zimethibitisha kuwa zitashiriki katika mkutano huo. Kwingineko ni kwamba Afrika Kusini inasema Baraza la Usalama la UN limeifelisha dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini amesisitiza udharura wa kufanyiwa mabadiliko muundo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akisisitiza kuwa chombo hicho kimeifelisha dunia kwa kutofanya kazi inavyotakiwa. Naledi Pandor amesema hayo katika mahojiano maalum aliyofanyiwa na televisheni ya Russia Today kabla ya kuanza mkutano wa kilele wa Russia na Afrika ulioandaliwa huko St. Petersburg, ambapo umeanza tarehe 27 hadi tarehe 28. Amesema kuwa tunapozungumzia mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, tunakusudia uwakilishi mpana zaidi na michakato komavu ya demokrasia. Baraza la Usalama limeifelisha dunia kwa kuwa limeshindwa kuzuia migogoro mingi inayoshuhudiwa kote duniani hivi sasa. PANDOR amesema Afrika Kusini inaunga mkono wito wa kutolewa kiti cha kudumu cha Baraza la Usalama kwa bara la Afrika na kuongeza kuwa Baraza la Usalama linapaswa kuwa na wawakilishi kutoka nchi za Asia, Afrika na Amerika Kusini. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Afrika Kusini amebainisha kuwa umewadia wakati wa kuifanyia marekebisho Baraza la Usalama pamoja na mfumo wa ubadilishaji wa fedha ulimwenguni ili viendane na hali ya dunia ya sasa. PANDOR ameashiria kuendelea kuimarika kundi la BRICS linaloongozwa na mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani ya Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, na kueleza kuwa BRICS inafanya juhudi za kujaza pengo lililosababishwa na mapungufu ya Baraza la Usalama katika kudhamini usalama na amani kote duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini ameongeza kuwa sisi BRICS hatusimami dhidi ya yeyote au kumtetea yeyote, lakini tunafanya kazi kwa maslahi ya dunia. BRICS inapinga kugeuzwa silaha kitu chochote kile. Kwingineko, kumbuka haya ninayokusogezea ni yanayoendelea mkutano wa Urusi na Afrika, na kupa hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko. Yako mambo mbalimbali ambayo PUTIN aliweza kuendelea kuyazungumza, na pia PUTIN anasema hivi: Urusi na nchi za Afrika zinatoa wito wa kuundwa kwa utaratibu wa haki wa dunia wenye pande nyingi kwa kuzingatia kanuni za usawa wa nchi. Rais huyo amesema kwenye tafrija ya kuwaenzi washiriki wa mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Anasema Urusi na nchi za Kiafrika sasa kwa pamoja zinatoa wito wa kuundwa kwa utaratibu wa haki wa ulimwengu wa pande nyingi unaozingatia kanuni za usawa huru wa nchi, kutoingilia mambo yao ya ndani, kuheshimu haki ya watu, kuamua hatima yao wenyewe. PUTIN amesema Urusi itaendelea kutoa mchango wa kweli katika kutatua mizozo ya sasa na kuzuia maeneo mapya ya mvutano katika bara. Urusi pia itasaidia katika mapambano dhidi ya ugaidi na itikadi kali, dhidi ya milipuko na njaa, katika kushughulikia masuala ya mazingira, chakula na usalama wa habari. Yako mambo mengine ambayo mwamba PUTIN ameweza kuyazungumza. Anasema kukuza uhusiano na mataifa ya Afrika ni moja vipaumbele vya sera ya kigeni ya Moscow. Nikimnukuu anasema kuanzisha kongamano hili Urusi na Afrika ni jambo la muhimu sana kwetu.
Maendeleo ya kina ya uhusiano na nchi za Afrika katika siasa, katika nyanja ya usalama, katika nyanja za biashara ya kiuchumi na kibinadamu ni moja ya vipaumbele vya kudumu vya kozi ya sera ya nje ya Urusi. Uganda ni miongoni mwa washirika wakuu wa Urusi katika bara la Afrika, PUTIN alisisitiza. Nchi zetu zimefungwa na historia muda mrefu ya urafiki na ushirikiano wa kunufaishiana. Mkuu huyo wa nchi aliongeza akibainisha kuwa maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia yaliadhimishwa mwaka jana. PUTIN pia anasema Urusi inaunga mkono shughuli nyingi za Umoja wa Afrika zinazolenga kuhakikisha amani na utulivu, ikiweka shirika hilo miongoni mwa washirika wake wakuu. Anasema miongoni mwa mashirika ya kikanda, Umoja wa Afrika ni mshirika mkuu wa Urusi. Tunaunga mkono shughuli nyingi za wakala huu ili kuhakikisha amani na utulivu, kupanua ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi. Rais wa Urusi alisema kwamba mpango wa kina wa utekelezaji wa Umoja wa Urusi na Umoja wa Afrika utakaodumu hadi 2026 utaidhinishwa siku ya Alhamisi. Anasema waraka huu wa kina unapitishwa ili kuendeleza mkataba wa maelewano kati ya serikali ya shirikisho la Urusi na Umoja wa Afrika kuhusu misingi ya mahusiano na ushirikiano. Kiongozi wa Urusi pia alibainisha kuwa kuundwa kwa utaratibu mpya wa kudumu wa mashauriano juu ya masuala muhimu kama vile kupambana na ugaidi na itikadi kali, kuhakikisha usambazaji wa chakula, habari na usalama wa mazingira inaweza kuwa nyongeza nzuri kwa zana ya ushirikiano kati ya Urusi na Umoja wa Afrika. Na nikwambie, mwamba Vladimir PUTIN amempa mwenzake wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa helikopta kama zawadi. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari ya Zimbabwe inasema Mheshimiwa Rais PUTIN amempa Mheshimiwa Rais Emmerson Dambudzo Mnangagwa helikopta ya rais ambayo hivi karibuni itawasilishwa Zimbabwe. Wizara hiyo ilisema kwenye Twitter. PUTIN na Mnangagwa hapo awali walikuwa wamefanya mkutano kando ya mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Waziri wa mambo ya nje na biashara ya kimataifa wa Zimbabwe Frederick Shava hapo awali alisema kuwa nchi hiyo ya Kiafrika inafikiria kununua helikopta za ziada zilizotengenezwa nchini Urusi. Tuendelee na yale ambayo yameendelea kushika kasi kwenye mkutano wa Urusi na Afrika ambao unamalizika tarehe 28 siku ya Ijumaa. Suala la vifaa linalohusu uhamishaji wa nafaka kwa nchi za Kiafrika ni gumu sana, lakini litatatuliwa katika miezi ijayo. Balozi wa Urusi Oleg Ozerov amesema kando ya mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Anasema rais wa Urusi alisema jinsi ilivyokuwa vigumu na changamoto kuwasilisha mbolea Malawi na Kenya. Haya yote ni masuala ambayo lazima yatatuliwe. Suala la vifaa ni mojawapo ya changamoto kubwa, lakini ninaamini kuwa yatatatuliwa hatua kwa hatua. Nia ya kisiasa ilitangazwa. Rais alitaja hilo, nadhani itashughulikiwa katika miezi ijayo, mwanadiplomasia huyo alisema. Urusi iko tayari kutoa tani 25,000 hadi 50,000 za nafaka kwa nchi sita za Afrika bila malipo na kuziwasilisha bila malipo, PUTIN alisema mapema kwenye kikao cha kongamano la kiuchumi na kibinadamu la Urusi na Afrika. Kuhusu usambazaji wa bidhaa za viwandani za Urusi kwenda Afrika, inaelezwa kwamba unaweza kukua kwa zaidi ya asilimia 40 hadi mwisho wa 2023. Naibu waziri wa kwanza wa viwanda Vasil Osmakov amesema katika mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Anasema usafirishaji wetu wa viwanda kwenda Afrika unaweza hasa kukua kwa zaidi ya asilimia 40 hadi mwisho wa mwaka, Osmakov amesema. Vile vile taifa la Misri nalo limebahatika, ambapo kituo kipya cha uzalishaji kitazinduliwa mwishoni mwa mwaka huu nchini Misri kama sehemu ya mradi wa eneo maalum la kiuchumi. Waziri wa maendeleo ya uchumi wa Urusi Maxim Reshetnikov amesema kwenye mahojiano na kituo cha TV cha Russia 24. Anasema kwa mfano, tuna mradi maalum wa kanda nchini Misri, tuna maeneo mawili huko. Tovuti ya pili ipo kwenye ufuo wa bahari ya Sham ambayo ni rahisi sana. Tunatarajia kufungua kituo kipya cha uzalishaji huko na kuzindua vifaa mwishoni mwa mwaka. Kwa maneno mengine, kufanya kitovu chetu cha Afrika, waziri huyu alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile katika mkutano huo inaelezwa kuwa SIBA inaunga mkono nia ya Jamhuri ya Afrika Kusini ya kuanzisha taasisi ya kijasusi bandia na inapanga kutia saini mkataba wa ushirikiano katika kuendeleza teknolojia za kijasusi za bandia. Naibu mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya Sberbank Alexandra Vediakin amesema wakati wa kikao katika mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Anasema tutapendekeza kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano katika suala la maendeleo ya akili ya bandia ambayo SBA itasaidia kikamilifu Jamhuri ya Afrika Kusini. Bila shaka akili ya bandia inahusu zaidi uchumi tu, pia ni kuhusu masuala ya kijamii, kilimo na mambo mengine. Matokeo yake, njia iko wazi. Tutaendelea kufanyia kazi makubaliano na katika siku zijazo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza.
Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.